Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kumbuka Hatua TV tuko hapa sambamba nawe kukujulisha kila habari, taarifa, lakini na updates. Na moja kati ya habari kubwa iliyojitokeza leo ni katika ulimwengu wa burudani bwana, entertainment. Tunamfahamu wengi kaka yetu, wengine kwao ni father kabisa kutokana na muda ambao amekuwepo katika tasnia hii ama amekuwepo katika ulimwengu wa burudani, namaanisha Baba Levo, umekuwa ni muda mrefu mpaka sasa. Sasa amekuja na jambo jipya, lakini rafiki yake wa karibu ambaye ni H Baba ambaye amekuwa akipishana na mambo kadha wa kadha, na yeye amekuja na jambo lingine tofauti kabisa. Baba Levo akitangaza kwamba watu ambao hawajatoa nyimbo zao wanyamaze kwa sasa, kwa sababu anakuja na ujio mpya tena wa tofauti, nyimbo mpya ambayo itazima karibia mitaa yote. H Baba na yeye ameibuka na jambo jipya huku akigusia mahusiano yake na Irene Uwoya, kitu ambacho watu wengi wametafsiri kwamba ameona kiki ya Harmonize lakini pia ya Diamond Platnumz zimeacha kumpa nafasi kubwa na mileage kubwa, basi kaona ngoja amie upande wa pili, kwa sababu kwa Irene Uwoya kuna mtonyo na anaweza akamwaga pesa muda wowote tofauti na watu wengine. Aliweka picha inayomuonyesha yeye akiwa amepiga na Irene Uwoya amejifunika mwavuli, alafu akaandika happy birthday Irene Uwoya, Allah akupe maisha marefu yenye baraka tele, akupe mwisho mwema na mema yako uliyotenda duniani na kwangu pia. Una roho nzuri sana sana sana. Basi tu sijui nilirogwa, sijui nilirogwa. Tuendelee kutunza yai letu lisipasuke. Happy birthday kipenzi Irene Uwoya. Furaha yako furaha yangu. Nichukue fursa hii kukuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea, japo ukomavu wa akili ulikuwa finyu, utoto ulitutawala, sasa tumekuwa. Nikuombe msamaha, najua nilikukwaza. Hiyo ni posti ya kwanza. Huyo ni H Baba, mtoto wa Mwanza, anayesema ni msema kweli. Baadaye bwana akaja akaweka posti nyingine ambayo ni ya kwake yeye mwenyewe tena bwana H Baba akasema happy birthday Irene Uwoya. Tulipotoka najua tunajua sisi, tulivyopendana tulipendana sisi, tulivyoachana tuliachana sisi. Akaolewa nikaoa, ana mtoto na watoto, ana maisha yake na maisha yangu. Nikija swala la kukumbuka ex wangu, watu wa Insta msituingilie. Amjui nimekumbuka nini kwake au nimemisi mautundu yake, mnajuaje? Msitupangie. Nimemposti ex wangu, kama umeumia njoo nikuumize wewe, ila mama la mama Irene Uwoya na kupenda daima, tunza yai lisipasuke. Watu hawajui kama ninavyokujua, hawakujui kama ninavyokujua mimi. Wanaongea na wachora tu, ila dear ex nimekumisi sana. Nimemisi cheko lako, tabasamu lako, ucheshi wako, una roho nzuri kuliko wanawake wote duniani. Tutaonana chimbo letu na zawadi yako mama la mama Irene Uwoya. Enjoy siku yako ya kuzaliwa, huna baya. Akamaliza hivyo. So kumekuwa na comments tofauti tofauti mara baada ya posti hiyo. Of course imeibua mambo mengi sana. Ukizingatia moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekiibua, wanauliza ni kuhusu hilo yai analolizungumzia H Baba ni yai la namna gani? Kwa mfano kuna huyu hapa, huyu yeye anasema ila mie kiujumla huwa sipendi mtu anikumbushe vya zamani. Nikishaanza ukurasa mpya basi subiria mkutane ndio mnaanza kukumbuka kipindi, nasubiri tukutane, mkutane ndo waanze kukumbuka kipindi kile. Akaweka alama ya kucheka. Mwingine anasema mtu ukiwa kituko aise unahangaika kujieleza ili ulimwengu ujue umewahi kuwa vile, lakini tayari inakuwa imeshapita. Mwingine akaweka alama ya kucheka akasema haya nayo ni mapya vile vile. Anasema afu yeye haja comment chochote Inauma sana. Haya, punguza shobo sasa, mpuuzi mmoja wewe. Mwingine akasema unakoenda H Baba uchelewe kuja kutaja mpaka marais wa nchi kwamba ulikuwa una date nao. Hebu jichunge bwana, tuliza, endelea kulinda heshima yako kidogo iliyosalia. Mwingine akasema zingatia neno yai jamani. Lile yai was chilling, sijui ni yai lipi. Anasema shida yako misifa mingi, ona sasa unaumbuka mwenyewe. Mwingine akasema unataka kutuinishia nini ndugu yangu? Akaacha hivyo. Mwingine akasema sasa hivi jinsi ulivyokuwa chokola hasubutu tena kukupa utumie uzuri wako. Nyo umeshapoteana. So ni watu kibao, na nahisi ni moja kati ya posti ambazo H Baba amepata comments nyingi sana, nyingi mno, na kwa bahati mbaya comments ambazo zimepatikana ama kwa bahati mbaya comments ambazo zimeandikwa asilimia kubwa ni negative, sio positive kama vile ambavyo zinakuwaga nyingi kwa kipindi kingine. Sasa hapa ndipo ambapo tunakuja kujiuliza ni kitu gani ambacho H Baba anakitarget, lakini pia inakuja kutukumbusha kwamba H Baba akiamua jambo lake anaweza akafanya lolote wakati wowote na muda wowote pasipo mtu yoyote kumuingilia. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa ni moja kati ya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa kikimuharibia kwa muda mwingi sana, kwa sababu H Baba anaweza kawa vizuri na wewe leo, lolote likijitokeza kesho atakavyobadilika unaweza usiamini kwamba huyu ndiye ambaye nilikuwa naye kwa wakati huu.